الانتخابات ليست من إجراءات المسلمين، إنما هي من إجراءات الغرب. المسلمون عندما يولون وليا فإن الذي يختاره أهل الحل والعقد منهم، أهل الحل والعقد يختارون الوالي والبقية تبع لأهل الحل والعقد. هذا نظام الإسلام في الولايات.
Jambo la kupiga kura leo katika msikiti wa Mabanzini. Juzi kutana na mzee mmoja hivi, mzee mmoja wa Arusha, ni mwanaharakati, huwa ananitumia message. Na mzee mmoja ana ndevu za njano hivi, ametia hina, lakini mimi simjui, yani huwa naonaga message zake, anatumia makala zake, anasema anafuatilia darsa. Walikuwa na mzee wake, kutana, wakapita mahali, wakarudi tena, bwana ile ndio na basi, wakarudi, bwana vipi ndio wewe bwana, tuanza kuongea pale. Nikamwambia naona mna kura, umekuja kusimamia kura nini? Akasema eh bwana. Nikamwambia jambo hilo vipi hilo? Akasema jambo hilo lipo. Nikamwambia likoje na liko wapi? Liko wapi na likoje? Mwenzake akamwambia ile alipo bwana, ile alipo ile. Pia masala aliyo tulizungumza muda, nikamwambia salaf hasa katika masala haya ya dini, waliochagua viongozi tangu wakati wa Abu Bakr, Umar, Uthman, hawakutumia njia hii ya kupiga kura, intikhabat, zikaingia faudha msikitini, fujo msikitini. Ilivyo ni kwamba shura ilikuwa inakaliwa na watu wenye maarifa na uongozi. Shura ilikuwa inakaliwa, kikao kinakaliwa na watu wenye maarifa na utambuzi, unaitwa ulul halli wal aqd, watu wenye uongozi na elimu na maarifa. Hao ndio wanamchagua kiongozi, wanampitisha fulani na fulani na fulani, tuchague katika hawa, alafu unaona kuja sasa tunaona fulani atafaa. Ama kuliacha jambo kwa raia, madereva wa bodaboda, watu wa masokoni, wauza nyanya, vitunguu, wauza bamia, wakaalikwa wamama, wakachanganyikana huko. Jambo hili ni jambo baya sana, limeasisiwa na wanaharakati, na ni mfumo huu Ansar Sunna wakiokota okota baadhi ya riwaya kwamba labda Mtume sallam alipiga kura kwa wake zake, okota baadhi ya vipengele na baadhi ya hadithi, labda maulama fulani waliruhusu, kina Ibn Uthaymeen waliruhusu kupiga kura na Sheikh bin Baz kushiriki kwenye upigaji wa kura wa kidaula kwenye mfumo huu wa kimagharibi. Nchi za Ulaya zilileta mfumo wa kidemokrasia wa kupiga kura, ndani yake kuna mikhalafa tushai kueleza hapa siku moja, wakaingiza mambo hayo msikitini. Sisi tutawaambia masala ya kumchagua mtu kuwa kama ni imamu, ni kiongozi, ni suala la kutoa ushahidi. Satuktab shahadatuhum wa yusalun, ushuhuda utaandikwa na mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Huyo uliyemchagua wewe kwamba akasimamie msikiti akawaongoze watu, kila mmoja atakwenda kuulizwa, wewe ulitoa ushuhuda kwamba huyu anatufaa. Na shuhuda, ushahidi unatakana uwe kwa ilmu, kwa sababu zilivyokuja ayati pia, wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Ushahidi utakana uwe kwa ilmu kwamba huyu anatufaa, huyu anatufaa, na ana vigezo vya kuongoza, anafahamu, ana maarifa, amesoma sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, na ni mfundishaji, anaweza kuongoza. Lakini pia ni mtu mwenye kupima mambo, anajua kuangalia mambo na kukadiria. Wanakaa watu wenye maarifa kumchagua mtu atakayewafaa Waislamu. Lakini jambo likipelekwa sasa kwa mfumo huu wa kidemokrasia, mfumo huu wa mambo yaliyoletwa na magharibi na mfumo za huko Ulaya, mifumo ya Ulaya, Waende mabodaboda, waende wauza nyanya, wauza vitunguu, wamama wakachanganyikana huko na vurugu vurugu zote, wakaenda kumchagua kiongozi. Hivi unadhani kwamba watamchagua kiongozi mwenye elimu au watamchagua ambaye wanaona huyu ndio jamaa yetu, huyu ndio tunazungumza naye, hatumtaki fulani bwana, sisi tushamchoka sisi huyu? Kwa hiyo tunawaambia mashehe wa wanaharakati kwa Ansari kwamba mfumo huo si mfumo wenye kusuluhu kwenye kutengeneza na kwenye kuiendea mambo ya dini. Mfumo mwovu kabisa. Sasa tazama faudha na fujo ambayo yuko leo. Asubuhi watu masokoni wamefunga masoko yao, wamama wamekusanywa huko, twendeni wakamchague mtu. Hawajui kaida, hawajui kusoma, hawajui kusoma herufi za Kiarabu, hawajui dini nasemaje, kiongozi hawaje, lakini huyu hatumtaki kwa sababu wameishi naye hawamtaki, wamekaa naye miaka mitatu hawamtaki, kufanya khiana. Sasa akipita mtu ambaye hana vigezo vya kuongoza na kusimamia msikiti, mtaenda kusema nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ametumia usulubu ambao sio taratibu za kimagharibi hizi. Ama kadhaya za masala iliyotokea kwamba inafika mahala watu wawili wamekaa sawa, wamelingana kwenye masala haya ya miamala ya kawaida ya kilimwengu, pakapita labda sakura, kwa sababu wamelingana watu wawili, jambo hili tofauti linaangaliwa kwenye kadhaya zake aini. Lakini kuyaingiza mambo kwenye dini, mifumo hii kwenye dini ni khiana mwafanyia Waislamu. Hizi ni khiana wanafanyia Waislamu, kwa sababu ni ushuhuda watu wanakwenda kutoa kwamba fulani anafaa awe kiongozi wetu, mwenye kustahiki akae kwa pembeni, kwa sababu si mnaangalia idadi ya kura za watu waliokuja na watu waliokwenda kutoa ushuhuda, wengine hawajui hata alif, hawajui kusoma Qur'an, hawajui dini inasemaje kwenye jambo hili, ni halali na haramu. Basi tu kwa sababu sisi tunamtaka yeye hatumtaki, na watamchagua wanayempenda, watamchagua wanayempenda, hawamchagui mwenye kusuluhu kusimamia mambo. Lakini madhara mengine zaidi ni kuleta mizozo na fujo misikitini, kuwachanganya wanaume huko wanawake, vurugu mtaani, kwa sababu ya mifumo hii ya huko Ulaya ya kimagharibi. Lakini wangekaa watu wa shura waliosoma wakawachagua viongozi, ndio mfumo sahihi, kwa sababu swala la uchaguzi wa viongozi inachaguliwa na watu wenye maarifa, utambuzi, watu wenye kuongoza. Inakaa shura inashirikiana na walimu na watu wenye maarifa, wasomi, watu wenye uzoefu wa kuongoza. Wanasema bwana, huyu kwa hali ya hapa kwetu huyu atatufaa, kwa sababu kwanza amesoma mpaka sehemu fulani. Lakini sasa hapa hajachaguliwa mtu mnyoka hawa tu, nyinyi ndio mtabeba jukumu hilo, sababu mmefungua mlango kama awamu, watu masokoni huko tangu asubuhi watu wameshughulika kweli, watu wengine hawajafanya biashara. Tunaenda kuchinja, wanasema mabodaboda wanaenda kuchinja mtu, anasema vurugu. Simeasisiwa na mfumo huu wa kiansari sunna, mfumo kutoka juu. Sasa wazee nikamwambia baada ya kukubali kwamba kweli hili jambo halipo, lakini sasa kweli sasa tokeni basi kule. Unajua sasa nikamwambia hiyo sasa ndio taasubu yenyewe. Haki mmejua, mmefahamu ukweli wa dawa hii, mambo haya hayapo, lakini mpo au mnapewa pesa au kwa sababu tumetoka mbali, unajua mimi ndo nilikuwaga kiongozi huku, mimi kadhaa. Basi tu watu wanabaki kwa sababu wana jamaa zao wametoka nao huko, wanaelewa kabisa mfumo ni mfumo mbaya. Kuna watu wengine wamekutana nao magharibi, sema kweli haya mambo ndo maana hayafai haya mambo, na anaenda. Lakini sababu vijana sio wanapenda sehemu za ngumi ngumi, sehemu za kupigana, mfumo wa wanaharakati, vijana wanapenda huko, hawezi kuja huko sababu huku wajua mambo yanaisha ndani. Na mara nyingi tulokaa kwenye vituo hivi vya wanaharakati vya Ansari tunapenda vurugu vurugu, mabishano yani. Hata ukiingia kwenye kituo cha masalafi utakuwa mbishi mbishi, kuna vitu utakuwa unataka mbona mambo haya, mambo yako wazi, haya sema mambo hapo mbele hapo. Ndio mifumo ya kule. Ukiwaambia jamani haya mambo yatazungumzwa yataisha huko ndani, wanasema jambo litangazwa hapo mbele, shilingi ngapi imetumika na iliingia shilingi ngapi. Ndio mifumo, kwa sababu mifumo yao ni mifumo ya kisiasa.
Wale walioasisi mifumo hiyo Sururia huko Muntada al-Islami na taasisi zao Ihya Turath, walioasisi huko ndio mifumo walioiweka kwa fatawa za mashehe toka kwa Sayyid Qutb huko Hasan al-Banna, Sayyid Qutb al-Maududi, mpaka kina Safar al-Hawali, Aidh al-Qarni, Khalid Rashid na hao wote kwa kina hawa kina Muhammad Surur Zain al-Abidin, na wao wakaenda kwenye taasisi hizo. Ansar Sunna ni matunda ya Muntada al-Islami, wakaanzisha mifumo hiyo na wao wakaileta huko. Kwa hiyo watu mwingine maduati wao wanakaa wakiwalaumu waumini hawana adabu na mashehe, hawana adabu na maustadhi. Sisi mashehe hatuingizwi kwenye shura, sisi ni kuja kuambiwa tu kuna wageni watakuja, watu jambo liweko wazi kwa watu wote, tunakosewa adabu. Utahangaika nao mpaka ufe, kwa sababu huo ni mfumo upo. Kwa sababu huko haiangaliwi elimu, kule inaangaliwa sekula. Utakuta mudiri ni mwalimu wa shule tu, wanashura ni watu wa sekula. Wewe imamu unasema qala Allahu qala Rasul, au upo kwenye shura. Unapita basi leo kuna kikao, alafu unapita pale jamaa wapo ndani, wewe ni kuja kupewa maelekezo. Sasa wewe unahangaika, watu hawana adabu na mashehe, hawana adabu na walimu. Ni mifumo hiyo, huwezi kubadilisha. Wewe ni utoke tu, ukishafahamu ni mfumo, utoke kule. Na vijana tunawaambia mnapenda kwenda kule kwa ajili ya kupenda zile vurugu, wengine faudha. Vijana hawataki sehemu ambapo hakuonekani kuna nani, kwa sababu akija hapo anaona ni swala, watu wanaondoka. Anataka sehemu za faudha, kwa sababu ndo shetani yupo kule. Shetani yuko kwenye sehemu za faudha. Huku anakimbia sasa, hapa nishashindwa hapa. Kwa hivyo sisi kama salafiyin tunatakana tuamiliane na adabu za kuamiliana na mashehe, tusiwaige hao. Na kama tulikuwa huko kuna mifumo nataka tuilazimishe kuiacha. Kuna namna ya kuzungumza na mwalimu. Kama kweli wangesema ni mwalimu wangu wewe, basi kuna adabu za kuzungumza na mwalimu na kumnasihi mwalimu na kumfikishia mwalimu, kutizama mahala munasib na kufikisha. Lakini mifumo hiyo ya huko mifumo miovu sana. Kwa hiyo maasatidha wanazungumza kila siku, watu wana adabu na mashehe, watu hivi na hivi, ndio mfumo. Kwa hivyo wewe ukishajua toka tu, achana na Ansar Sunna. Kwa hivyo jamani, sisi tuliathirika huko, lakini sasa Allah akatutunuku kufahamu taratibu za dawa sahihi na tabia sahihi za kuamiliana na walimu. Sababu akisema angalieni masufi bana, wana adabu na walimu wao. Kwa hiyo lazima tukae tusome, tusomeshane adabu talib ma sheikhihi, adabu talib ma almuhim baina talib talaba wenzake, wa hakadha ulifa fi dhalika muallafat. Kwa hivyo ni limepita nikasema niseme hilo. Kwa hiyo vijana wacha waende huko kwenye kupenda fujo, kwa sababu ndio tabia za vijana. Kwa hivyo subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.